Kwa majina naitwa Sylvia Cuthbert Mwanga, ni wakili, nafanya kazi na Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania. Na leo tumekuja kutembelea tumetoka kutembelea shule ya Maji ya Chai, lakini pia hapa tupo ni shule ya Mkwaranga. Kwenye shule hii leo tumekuja kukutana na wanafunzi wetu ambao wako kwenye klabu ya ardhi ambao tunaita Land Right Club, na klabu hii ilianzishwa na mradi wa unaoitwa kukuza upatikanaji wa haki ya ardhi na mali kwa wanawake, ambao ndio walitamani na sisi tuanzishe hizi klabu za ardhi mashuleni ili kuweza kueneza uelewa wa haki ya mwanamke kwenye masuala mazima ya kumiliki ardhi na mali. Na tumeanzisha klabu hizi kwenye shule za sekondari kwa sababu tunaamini ni kizazi ambacho kimeshakuwa kidogo na kina uelewa mpana na kina uwezo wa kuelewa ni nini ambacho kinachoendelea kwenye jamii na kinachoendelea either ni kizuri au ni kibaya. Kwa hiyo hawa wanafunzi wanakuwa kama champion kwetu kwa sababu wanaweza kuwaelewesha na kuwaeleza wazazi wao, kwa sababu pia ni wasomi, kwamba kwa jinsi ambavyo dunia inabadilika pia mwanamke naye anatakiwa kupata fursa sawa, na sana sana tukienda kwenye swala la zima la umiliki wa mali na ardhi. Kwa hiyo tumeanzisha huku na sio shule ya misingi, kwa sababu shule ya msingi ni mtoto bado anaanza kujifunza na ni vigumu sana yeye kuelewa mazingira ambayo yapo kwenye eneo ambalo anaishi au jamii anayoishi. Lakini hawa kidogo wana upeo wa kuelewa kipi ni kibaya, kipi ni kizuri, kipi ambacho kinaumiza na kipi ambacho hakiumizi. Na pia hata ukimueleza sheria inasema nini, ni rahisi yeye kuwa anaelewa, tofauti na kama ungeweza kumueleza mwanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa kiasi kwa kufuatilia, maana tumekuja kufanya ufuatiliaji wa masomo ambayo tuliwaletea wajifunze, na wanafunzi wameonekana pia kwamba walifuata kusoma yale masomo na yamewasaidia. Hata hivyo ukiwahoji mambo mawili matatu kutokana na maswala ambayo tumewaletea, kidogo wanaweza kujieleza, na wengine pia wameonyesha kwamba wana nia kwenda kusaidia jamii zao na kuelimisha familia zao kwenye masuala yote ambayo watakuwa na mgandamiza mwanamke kwenye masuala ya kumiliki ardhi na mali.
Kwa jina naitwa Nazano Joseph, ni mwenyekiti wa Land Right Club. Napenda kuwashauri watu wajiunge na hii Land Right Club kwa sababu ina manufaa mengi. Kwa mfano, mwanamke anaweza akapata haki ya kumiliki ardhi kutokana na jamii yetu imekuwa na tamaduni duni za kutokuwamilikisha wanawake ardhi. Lakini mtu akijiunga anaweza akapata elimu jinsi gani ya kujisaidia mwenyewe au jinsi gani atakavyosaidiwa ili aweze kupata elimu hiyo, na aweze akapata haki yake kwa ufasaha. Na pia napenda kushauri serikali yetu iweze kuwapa wanawake kipaumbele katika kumiliki ardhi, sio kuendelea na zile tamaduni duni kisa mwanamke ataolewa ataenda na hiyo ardhi kwa mtu mwingine, kwa hiyo hawezi kumilikishwa ardhi. Waachane hizo mila potofu, wawape wanawake kitu wanachostahili au haki wanayostahili kwa muda wa mwafaka au muda unaostahili.
Kwa majina naitwa Nasri Mohamed, nasoma kidato cha tatu. Mi katika klabu hii kuna faida mbalimbali. Tunaziona kuwa kila binadamu ana haki ya kumiliki ardhi, na ili hii haki hii mtu aweze kujitimizia, inapaswa kila mtu apate nafasi ya kumiliki ardhi. Katika familia zetu kuna wachache ambao hawajui juu ya umilikiji wa ardhi, na pia kuna watu ambao hawaoni umuhimu wa mwanamke kuwa na ardhi. But hii si kweli, kwa sababu tunaona kuwa wanawake ukiwapa nafasi wanaweza kufanya kitu chochote. Unaweza kumpa mwanamke ardhi akamiliki ipasavyo na akaitumia jinsi inavyohitajika. Na pia naipunguza serikali kwa kuwapa wanawake vipaumbele kama Mheshimiwa Rais alivyofanya, Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kumpa Mama Samia Suluhu kuwa makamu wa rais. Ameonyesha mfano, ameonyesha njia jinsi juu ya wanawake wanao uwezo wa kuwa kiongozi na hata wanaweza kumiliki ardhi ipasavyo. Pia nashauri serikali iende huku vijijini kwa watu ambao hawana uwezo hawajui juu ya haki ya kumiliki ardhi, waende wakaelimishe jamii. Na pia hichi chama cha TAWLA kiendelee hivi hivi na kuwapa sapoti wanawake ili waweze kujua haki yao ya kumiliki ardhi.
Priska Alpha Nasari ni mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya Ngwaranga Sekondari. TAWLA imeweza kutusaidia kuweza kuelewa mambo mbalimbali kuhusu ardhi. Kutokana na tatizo hilo limeweza kujitokeza sana katika jamii zetu, na elimu tunayoipata hapa tunaweza tukaenda kusaidia jamii zetu na kuwasaidia hata wanawake wanaopunjwa ardhi kutokana Tuna ukweli ndani yake tukiwa na sheria ambazo tulizofundishwa kuhusu ardhi. Napendekeza serikali iweze kusambaza elimu hii katika shule nyingine na hata ikibidi katika jamii zetu, katika vijiji na baadhi ya sehemu zinazodhurika na mambo ya ardhi.
Halidi Saidi Marwa ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kwa upande wangu mimi naona faida ya taasisi yao ya klabu hii iliyoanzishwa kwa upande wa hapa shuleni na elimu niliyoipata itaweza kutusaidia katika jamii zetu, kwa sababu kuna jamii nyingi sana zinaamini ya kwamba mwanamke hana haki ya kumiliki ardhi. Lakini pia pale inapotokea masuala ya dharura kwa upande wa urithishwaji wa mali za familia, mwanamke anakuwa anapunjwa, saa nyingine hapewi kabisa. Lakini kutokana na elimu hii hapa nimeelimika, naweza nikawaelimisha wenzangu au wanajamii wanaonizunguka wakaweza kuelewa umuhimu na wakaweza kuachana imani potofu ya kusema ya kwamba wanawake hawana haki ya kumiliki ardhi.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.